Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa tamu taslim, biidhnillahi ta'ala, katika baadhi ya mambo ambayo ni mazito katika kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa kupitia channel yetu ya Kishki TV. Kipindi ambacho kipo hewani ni Fi Mithli Hadha Al-Yawm, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya matukio makubwa ambayo ni makubwa kweli kweli ni tukio ambalo limetokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani siku kama ya leo ambayo ilikuwa ni mwezi 20, nao ni Fathu Makkah. Fathu Makkah ilikuwa mwezi 20 mwaka wa 8 Hijiria. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anaingia Makka, ambayo ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu akiwa na shauku sana kurudi Makka, kuja kuifanyia fathi Makka. Katika siku kama ya leo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ndio anaingia Makka. Waliomfuata Mtume wa Mwenyezi Mungu kuangalia matukio yote yale ambayo Mtume kwa akiyafanya sallallahu alaihi wasallam mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakimwangalia anapoingia anapofanya mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu anaingia Makka. Kuna masanamu idadi yake 360. Masanamu haya katika riwaya zinasema yote yaling'olewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini usije ukaona kuwa ni kazi ndogo. Lau kama ingelikuwa ni katika kipindi chetu cha leo, basi ingekuwa ni kazi kubwa. Lazima tutafute magreda ya kuja kuyang'oa, sababu ilikuwa imepigwa shaba chini yale. Sanamu limesimamishwa, limepigwa shaba chini kiasi kwamba kuja kuling'oa sio kazi ndogo. Lakini wanasema wanawachuoni katika historia, Mtume wa Mwenyezi Mungu alipoingia kwenye ile Al-Kaaba, yale masanamu kwa idadi yake kubwa, alikuwa na fimbo yake akasema, waqul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa, waambie jaa al-haqqu, haki leo imekuja, wa zahaqa al-batil, batil imeondoka, innal batila kana zahuqa, batili kwani yenye kuondoka. Akilionyeshea lile sanamu kwenye paja lake la uso linaanguka huko, na kama Mtume Mwenyezi Mungu ataligeukia nyuma akielekezea kwenye kichogo chake linaanguka. Waqul jaa al-haq wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa, yakaondoka yale masanamu kwa muda mfupi sana, kwa muda mdogo sana, yakaondolewa yote na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Fathu Makkah. Watukufu wa Islam, hii Fathu Makkah ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimpa bishara mtume wake Muhammad, idha jaa nasrullahi wal fath, pindi ikija nusra ya Allah na ukija ushindi, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi. Fathu, inna fatahna laka fathan mubina, fathu Makkah. Mpaka wanasema wanachuoni mara nyingi ikija fathu basi ujue hii ni fathu Makkah, ila kukiwa kuna siyaki ya maneno iitoe katika fathu ya Makkah ende kwenye fathu nyingine, lakini fathu ikija basi inakuwa ni fathu Makkah. Ndugu yangu mtazamaji, ilikuwa ni siku ya furaha ya kipekee, na kuna matukio mengi ambayo alijitokeza Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam katika fathu Makkah. Mojawapo katika matukio ya ajabu siku kama ya leo ndio siku aliyopanda Bilal katika Kaaba, kapanda juu, akaambiwa apande na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilali kama nakileta ile picha jinsi alipata ile sharafu ya kupanda juu ya Kaaba akiadhini, akapanda Makureish wakimtazama Bilal, rajulul aswad ifriqi, kiwa juu, wanaumia mpaka wanasema ghurabul aswad ala ruusina, kunguru mweusi katupanda kwenye vichwa vyetu, yani kapanda juu ya Kaaba, lakini hisia zao kama vile wamepandwa kwenye vichwa vyao. Siku kama ya leo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kunyanyua vile vile haki za wanyonge, ambaye Bilal alikuwa Makka si chochote, Anaadhibiwa, anapigwa, anakanyagwa, anawekewa mawe mazito kwenye kifua. Leo Bilal anapanda juu, is'ad ya Bilal wa adhin. Bilal panda juu wadhini. Kapanda juu Bilal akaadhini mpaka Makureshi wanang'ata vidole, sema afadhali ningekuwa siku hii sijaiona. Tamani ningekuwa mimi niko katika tumbo la ardhi. Wakawa wana warehemu na kuwataja vizuri, sema rahima fulan ambaye siku ya leo hajaiona, ambaye katika tumbo la ardhi, kuliko kumuona huyu rajulun aswad ala urusina Bilal. Na ilikuwa watumwa kutoka Habasha, ilikuwa ni watumwa duni mno, na wanaonekana Bilal ni katika ardhi ya Habasha, japo baadhi ya wanawachuoni kama Ibn Kathir sema hivi ni katika ardhi ya Sudan, katika Wanubi ambao, lakini kuna sema pia ilikuwa ardhi Sudan ilikuwa inaingia katika ardhi ya Habasha mojawapo. Ala kulli hal, rajul ifriqi, Bilal anapanda juu kitoa adhana, Allahu akbar, siku kama ya leo, Allahu akbar. Ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ya matukio makubwa ya siku kama ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya kipekee, ndio siku ya watu baadhi yao walioslimu, kama vile alikuja kuslimu Ikrima. Siku kama ya leo, afwa, siku kama ya leo ndio alipokuja kuslimu Amr bin Al-As baada ya kukimbia masafa ya mbali, akaja akarudi. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ndio amefungua Makka, yupo Makka, anakuja Ikrima, anakuja kutoa mkono kuweza kumfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliponyosha mkono Mtume wa Mwenyezi Mungu ili ashike mkono wa Amr, Amr mkono wake akaukunja. Fasalahu limadha qabalta yadaka ya Amr, kwani Amr umekunja mkono wako? Qala uridu an ashtarita ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu nataka niweke sharti. Sharti yako ni sema hivi, uridu an tad'u Allah li an yaghfara li, nataka uniombee Mwenyezi Mungu anisamehe makosa yangu. Akamwambia Amr, amma alimta anna al-islama yahdi ma kana qabla, hujui Uislamu unavunja madhambi yote, inafuta madhambi yote, na vile vile hijra tahdimu ma kana qabla, hijra nayo inafuta madhambi, na vile vile haji na vile inavunja, inaondosha madhambi. Kwa hiyo Amr akanyoosha mkono akamfanyia bai'a Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, qala ya Rasulullah, hakuna kiumbe ilikuwa nimchukia duniani kama ninavyokuchukia wewe, lakini sasa hivi hakuna uso ninaupenda kama uso wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, hakuna eneo ambalo nalichukia kama eneo ambalo unaloishi wewe. Sasa hivi hakuna eneo ninalopenda kama eneo unaloishi wewe. Maana yake nitaondoka na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku kama ya leo. Fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo, katika baadhi ya mawaqifi ambayo walijitokeza, ndio siku vile vile katika baadhi ya matukio ambayo yanatajwa, ndio Uthman alipokuja na ndugu yake Abdullah bin Abi Sarh. Alipokuja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, nakuomba msamehe ya Abdullah bin Abi Sarh. Abdullah bin Abi Sarh, ukipata maneno yake kwa ufupi, ndiye yule ambaye alikwenda kufikia cheo mpaka ilikuwa ni katika kitabu wahi, ilikuwa ndio mwandishi wa wahi, lakini akafanya tukio gumu akartadi. Aliportadi, Mtume alipoingia Makka akasema, mkimkuta fulani na fulani waueni. Moja wapo jina la huyo Abdullah bin Abi Sarh, kimuona wewe muueni. Abdullah bin Abi Sarh akaja akabewa na Uthman. Uthman ni ndugu yake wenyewe pamoja, ndugu yake kwenye naye kana naye kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu msamehe Abdullah bin Abi Sarh. Mtume kanyamaza kimya. Ya Rasulullah, msamehe Abdullah bin Abi Sarh. Mtume kanyamaza kimya. Mara tatu, ya Rasulullah, msamehe Abdullah bin Abi Sarh. Mtume akasema qad fa'alt, nimefanya hivyo. Basi wakaondoka. Kisha Mtume akasema hakukuwa na mtu ambaye ana akili vizuri hapa, wakati mimi nimenyamaza mara ya kwanza, mara pili, mkamrarua yule mkamkatakata, na nishatoa agizo auawe. Asa Mtume Mwenyezi Mungu hatukujua bwana, madam kaja na Uthman tukaona tunyamaze, na ungetuashiria Mtume angalau kwa jicho tu, katufinyia jicho tu basi tungemrarua yule. Lakini Mtume asema ma kana linabii an yakuna lahu kha'inatul a'yun, anasema haifai kwa Mtume awe na kiini jicho, Yani asema vingine na huku atoa ishara kwa macho kwa kitu kingine. Ala kulli hali, tukio hili lilitokea katika Fathu Makka, Mtume wakati ameingia Makka sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, kuna matukio mengi, lakini tukio hili nilifanya liwe peke yake kwa sababu limebeba mambo mengi sana, Fathu Makka, na ilikuwa ndiyo nguvu ya Waislamu kukusanyika kwa idadi kubwa baada ya kufunguliwa Makka, na kibla cha Waislamu kikawa hakina kizuizi tena. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia mwisho kwenye kipindi chetu ambacho kimebeba anwani fi mithli hadha al-yawm. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.